Habari mtazamaji wa Sajuki Online TV, na leo tupo katika maeneo ya Magomeni. Tumekuja kumtembelea mjasiriamali ili kupata kujua anajishughulisha na ujasiriamali wa aina gani. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kuyapata yote hayo. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed, njoo ungane nasi. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, tayari tumeshakaribia katika maeneo haya na kama unavyoona shughuli zinaendelea humu ndani. Mjasiriamali wetu anaendelea na shughuli zake za kawaida kama unavyomuona. Habari yako dada?
Salama.
Za kazi?
Safi, vipi nawe?
Unaweza kujitambulisha ni nani ili watazamaji wetu waweze kukujua?
Ndio. Kwa majina naitwa Mwanakama Hassan, ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na shughuli ya uchoraji wa hina na piko na upambaji.
Labda utuambie kwa ufupi taaluma hii ilikuwaje, uliipata kwa njia gani?
Kwa upande wa uchoraji, taaluma hii nilikuwa nayo, yani ni ya kuzaliwa. Baada ya hapo, kila siku zikienda, nilienda chuo kwa ajili ya kuongeza kipaji changu, na kwa upande wa makeup pia niliingia darasani kujifunza.
Ndio. Baada ya kupata hii taaluma labda na kuongeza ule ujuzi ambao ulikuwa nao, nani hasa alikushajihisha na kuamua kufungua? Maana naona kuna darasa humu ndani linaendelea. Nani labda alikushajihisha mpaka ukaamua kufanya hili darasa humu?
Kilichonifanya nishajihike kufungua hili darasa, nimeangalia katika jamii yangu, kitu ambacho ninachokifanya nahisi na wenzangu wanakipenda na kukitaka, lakini wapi watakipata? Nikaona ni vizuri kuweka darasa na kuwasaidia wenzangu kikawaida.
Mafunzo yanakuwa kwa muda gani labda?
Mafunzo yanakuwa takriban miezi 3, lakini pia kuna wale ambao tunahisi muda wa miezi 3 anaweza akawa bado hajawa vizuri na hajawa vizuri jua kile ambacho atakwenda kukifanya nje kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuelewesha mpaka atakapokuwa yuko vizuri, kwa sababu tunataka lengo ni kwenda kufanya kazi zao binafsi na sio kuja hapa kusoma baadaye akawa na ndoto tu, na mimi niliwahi kusoma, akawa kile alichokisoma hana kazi nacho.
Ndio. Kwa hiyo ikifikia muda bado hajawa vizuri, inakuwa malipo inakuwa tena upya au ile ile ya mwanzo inakuwa inaendelea nayo hiyo hiyo?
Kwa sasa hivi malipo yanakuwa ni yale yale, pale inatakiwa ni bidii ya mwanafunzi na kusikiliza anachofahamishwa ili kufikia lengo lake.
Sawa, kama tunavyojua kila jambo linakuwa lina faida na changamoto. Kwanza tupate kujua kupitia huu ujasiriamali ambao umeuanzisha wewe, ni faida gani ambazo umezipata mpaka sasa?
Faida nilizozipata, la kwanza ni kujikimu mwenyewe kimaisha na kupata maendeleo tofauti tofauti ambayo kwamba mengine sitoweza kuyataja hapa yote.
Ndio.
Yes.
Na kuhusu changamoto ni zipi? Hapo unajua itakuwa uwanja wako, we mwalimu na wanafunzi wanakuwa na changamoto zao. Je, changamoto ni zipi?
Changamoto kwa upande wa wanafunzi, sometime unakuwa wanafunzi wanakuwa katika kufanya kazi, pengine umempa kazi akafanye, anaweza akaifanya nusu nusu, akaja mimi sijamaliza, nilikuwa na kazi nyingi, na hali ya kuwa pengine labda nyumbani alikuwa hana kazi au vipi.
Ndio. Ndio.
Na kwa upande wa kwangu mimi, unaweza ikawa wewe upo, lakini maybe anaweza akaja customer, wewe unaumwa, ukamwambia ile hali uliokuwa nayo, akahisi labda tayari umemringia.
Ndio.
Changamoto zinakuwa kama hivyo kwa jamii, wanahisi labda unakuwa unaringa.
Oh. Yeah. Sasa mikakati yako ni ipi na malengo yako kuhakikisha hichi kipaji ambacho uko nacho na taaluma ulionayo inawasaidia jamii na wewe mwenyewe kwa ujumla?
Mikakati yangu na mipango yangu ni kuendeleza kipaji changu, na ndio maana nimefungua darasa rasmi ili kuendeleza hichi ninachokifanya. Kwa maana ya kuwa hawa ninaowafundisha leo hawatobaki hapa tu. Kuna utaratibu ambao naweza kuanzisha sehemu nyingine, wakawa wao ni walimu wa kusaidia wenzao.
Labda ushirikiano kwa mwenza wako Ni upi? Na ukitizama shughuli zako hizi zinakuwa zinabana pengine mpaka usiku, ama pengine mteja anakujia usiku, kama tumeona kuna wengine wanahitaji makeup zile na kuna shughuli za usiku. Je, mume wako anakuwa analipokea vipi swala kama hili, na akikuta kila pengine siku nzima unaitumia uko bize na shughuli zako hizi za ujasiriamali?
Kwa upande wa mwenza wangu nashukuru, ananisapoti vizuri kwa sababu anajua hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa maana kuwa yeye endapo akiona tayari pana customer, hawezi kunizonga katika kunizuia kufanya shughuli zangu. Isipokuwa hizi shughuli zangu pia zina limitation kwa muda wake wa kuzifanya pia.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, unaona wazi lile suala la kusema haki sawa kwa wote, 50 kwa 50 kike na kuume. Umeona hivyo jinsi gani mjasiriamali anavyopata sapoti pia kwa mwenza wake kuhusiana na suala lake hili la ujasiriamali ambalo anajishughulisha nalo. Sasa kwa mtu ambaye ameshajishika na anataka kuja kujiunga hapa na darasa hili ambalo unafundisha hawa vijana, je, anaweza kukupata kwa njia gani?
Anaweza kunipata kutumia mitandao ya kijamii, Instagram, FB, kwa sasa ndio hiyo nayotumia.
Akaunti inatumia kwa jina gani?
Kwa Muna Kishepu.
Kwa hiyo zote Instagram Muna Kishepu na Facebook. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako.
Asante na wewe.
Jina naitwa Zahra bin Ghanim Suleiman, ni mwanafunzi wa Flower Palace Beauty Salon. Ni mimi najishirikisha katika kozi ya uchoraji, namaanisha uchoraji wa maua maharusi na watu mbalimbali. Pia nafarijika sana kuwa na kipaji hichi kwa sasa, kwa sababu hapo mwanzo nilipokuwa sina, yani hakinipi manufaa yoyote, ila sasa hivi yani tangu nianze kujishirikisha hapa na miezi miwili, na nashukuru kwamba najituma.
Kwa jina naitwa Mariam Saleh, ni mjasiriamali wa kuchora na kupamba. Nimejifunza ujuzi huu kupitia chuo cha Flower Palace Beauty kilichopo Magomeni Mzalendo. Nimeiona tofauti ya kujifunza ujasiriamali na kukaa tu bila kuwa mjasiriamali, na wanasihi wanawake wenzangu, vijana wenzangu wahangaike, watafute kazi, wafanye biashara, waje Flower Palace kujifunza ujuzi, kwa sababu Flower Palace ni njia mojawapo ya kutoa taaluma na ajira.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, imani yangu imepata kukujuza mengi kuhusiana na ujasiriamali unaofanywa hapa Flower Palace Beauty Salon kupitia mjasiriamali wenyewe Bi Muna. Vile vile wanafunzi ni jinsi gani elimu wanayowapatia wanaichukua na inawanufaisha. Kwa siku ya leo Sajuki Online TV hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Musdalfat Ahmed, vile vile crew nzima ya Sajuki Online TV. Mimi ni Sabra Salum Haris, nikutakie siku njema. Kwa heri.